Oa. Oa mdingi na kumind ujue na kumind oa.
Sikiza, Sika.
Usitaki nikumwage ubongo.
Sika, hey, Sika, Sika, Sika.
Oa wewe. Oe.
Sikiliza, Sika. Sikiliza.
Toba mama yangu. Lo, vipi? Mzima?
Kumbe mbongo.
Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu. Sishangai ukiniita malaya, Michu. Nitakuwa sawa, Michu. Michu. Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu. Sishangai ukiniita malaya, Michu. Ila naamini nitakuwa sawa, Michu. Maisha ndiyo imefanya vibaya, sishangai ukiniita malaya, naamini nitakuwa sawa. Yes, yeah.
Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni.
Unafua unajikuna? Unajikuna vidole? Watu wanafuaga hivyo? We binti, hebu kwanza nikuulize swali. Mimi na wewe ni mtu na mwenzie? Kwa nini uchukue nguo zangu uvae? Unajua bei yake hizo nguo nilizonunua?
Samahani mama, Yesu ndo amenipa.
Kwa nini asikupe suruali zake ukavaa? Eh? Wewe binti, koma kuvaa nguo zangu. Umenielewa eh? Tena hapo ukishamaliza zivue hizo nguo. Tena ukavua hizo nguo. Na ukishazivua sizivai tena kwenye mwili wangu. Naenda kuchoma moto kule. Bora nichome moto kuliko kukupa wewe kuvaa nguo yangu. Ngedere wewe. Sasa nisikilize. Mwanangu halali, mwanangu haendi kibaruani akafanya kazi, akatulia kibaruani. Mara kaenda karudi, kaenda karudi kwa sababu yako wewe panya ulokosa mkia.
Moyo wangu umepitia magumu sana, ya radhi maisha yangu mwisho wake bado hujajulikana. Baridi kali ya mvua, jua laniwakia, muda wote ninatanga na njia, naishi kama vile yani mwanamke wa hatima yangu haijajulikana. Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu. Sishangai ukiniita malaya, Michu. Ila naamini nitakuwa sawa, Michu. Yes, yeah.
Ngedere ulokosa mkia wewe. Halafu kitendo cha kunifanya wewe na panya wako ndani huyo analialia ovyo tu bila sababu. Msininyime usingizi. Hivi mnajua thamani ya tofali ni shilingi ngapi? Hujui eh? Kwa hiyo mnakuja kunikosesha raha humu ndani na panya mdogo wako aliokuwa ndani huko. Wewe binti wewe. Isiwe sababu mimi kukupokea kuja kukaa hapa kukusaidia. Ukataka kunitawala mpaka. Usiniangalie na macho yako hayo. Unaifanya unajua kulia. Mimi na uwezo wa kulia nikajaza hiyo ndoo machozi. Kama hodari kwa kulia, lia basi nione umetoa damu. Mbwa wewe. Sasa ole wenu. Leo nishindwe kulala kwa ajili yako na panya wako. Mtaenda kulala kule. Kule. Habari ya kufua nguo kwenye beseni langu nazofulia nguo zangu mimi. Unafua nguo ya mikojo ya mtoto wako. Kuna beseni kule. Angalia kule. Mandoo pasuka pasuka, umeona yale? Ehe, ukachukua yale ufulie hizo viguo vya mtoto wako. Wewe usiletee uchimbi nyumbani kwangu. Usiletee uchimbi nyumbani kwangu. Futa michozi yako hiyo. Kama hodari sana wa kulia, lia nione umetoa damu. Panya mmoja. Na mabeseni yangu sio kufulia nguo zako. Wala sio ya kufulia nguo za mdoli wako yuko ndani. Sio mabeseni yangu. Utakuta kwa lolote kule. Kuna mabeseni yako kule, yapasuka pasuka mandhari kule. Kachukua ufue nguo za panya wako.
Ndefu sana lakini ni fupi pia.
Ee Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ambacho mimi nimekosea?
Kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru Rabbana.
Mbona kila siku mimi tu kwenye hii dunia? Nilitoka kijijini, nilikuja kumtafuta dadangu, lakini bado sijampata.
Kuna mengi ambayo nimeyashuhudia, mtu anaweza kufa bila hata kutarajia, japo kuna watu tuliowakosea, ila tuomba mtusameni sana.
Nakutana na Matatizo kibao. Kwa nini Mungu? Kwa nini?
Moyo wangu umepitia magumu sana, ni radhi maisha yangu mwisho wake bado hujajulikana.
Lakini umenipatia dada ambaye tunaendana kwa kila kitu. Imekuwaje umeruhusu akapotea mbele ya macho yangu?
Baridi kali ya mvua, jua naniwakia,
Mpaka sasa nadhalilika, nimebakwa, hakuna mtu wa kunipoza machungu yangu.
natanga na
Nimechukuliwa na msamaria mwema pia, amenistiri, amenipeleka sehemu ambayo nilijua itakuwa ni salama kwangu, lakini bado imekuwa mbaya, imekuwa ni kama vile vile tu. Mungu, mimi nimekosea wapi? Kwa nini mimi? Kwa nini kila wakati? Kila wakati ninapojaribu kukuonyesha matatizo yangu haunijibu. Nimekosea wapi Mungu? Nistiri mimi.
ndefu sana lakini ni fupi pia. Ni kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru la bana.
Sasa nimezingua kitu gani? Mtu mwenyewe alikuwa haeleweki.
Kuna mengi
Mambo mengi afu hatoi hela. Unataka mimi nifanyeje?
Sasa mwanangu, kujua kwamba yule mtu kwamba ni mzungu au wewe umesema umefika mpaka chuo kikuu. Sasa elimu yako ya chuo kikuu iko wapi?
Bwana wewe jua tu leo biashara ilikuwa ngumu, basi mambo ya kwanza kulaumiana mara wewe umezingua sitaki.
Wewe unamuelewa huyu?
Sielewi.
Shoga yangu. Sambo yule.
Jamani, mi vile sio vitu vyangu. Nenda zangu kulala kwanza, nishachoka.
Sasa umesikia? Kwa unaenda zile lugha za Kikenya Kenya zile. Unaelewa?
Sema hapo umenena. We kaka.
Esamboi. Ah, unajuaga sitatokaga huko Bombay huko cha kujaga kwa vijana kama nyie, si ndio eh?
Sema venye kaka uko handsome. Mimi nimekupenda juu uko smart sana. Wewe umependeza na upala wako hii.
That is Kenya is to be girl.
Nyash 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 nyash. Unaye?
Nyash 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 nyash.
Shoga yangu, mbona hivyo wangu wangu, kuna shida? Hivi unajua umenishtua eh? Nilivyokuona tu hivyo nikakumbuka ile siku tulivyovamiwa na wale vibaka. Yaani sina hata hamu. Kilanga chote komo. Sasa mbona umenuna shoga yangu? Una shida gani?
Aisha, nimefuata changu.
Chako kipi hicho? Mimi najua chako unakimiliki mwenyewe na mimi cha kwangu ninacho peke yangu. Sasa iko chako ambacho ninacho mimi kitu gani? Hebu acha utani basi.
Aisha, unajisaulisha? Nakuuliza, unajisaulisha? Unakumbuka majuzi kati kimetukuta nini? Nataka pesa yangu. Maana unavyoniambia chako changu changu chako sikuelewi. Nachotaka mimi pesa yangu.
Pesa gani hiyo dada? Wewe unanidai hela mimi? Pesa gani hiyo ambayo ipo kwangu?
Hey. Nicheke mimi. Eti kwa pesa gani unaonidai? Aisha, nimekufanyia kazi yako imekamilika. Bado nakudai pesa yangu. Alafu leo unakuja kuombea unipe pesa yangu, unaambia oh tulivamiwa, tulifanyaje? Sawa, tulivamiwa, tumefanyaje? Mimi hiyo hainihusu.
Mbona kama hatujibu? Tuchanganye Kiingereza au tuchanganye Kimarekani na Kiingereza hapa atatuelewa. Hapo kidogo tujaribu tena. That is Tanzanian is here to be boy is you two peoples to bring money to go in room. Yes, yes, yes. This is here Tanzania.
La haula wala quwata toba mama yangu. Bro vipi?
Fresh.
Mzima.
Kumbe mbongo.
Shikamoo marahaba. Ujambo? Sasa sikia bro, mimi ni mtetezi wa maeneo. Sawa? Mazingira yote haya, mimi ndo mlinzi.
Nalinda watu wasidangiwe. Wewe unataka kudangiwa hapa? Hao wenzio unavyoona, hao madanga. Wana gono, wana kaswende, wana UTI, wana fangasi, wana VVU.
HIV? What are you talking about, guy?
Kaka, nikushukuru. Haina noma. Haina noma. Nimetisha. Nimetisha.
Yani
Mungu ni mwema. Ubarikiwe sana mjomba. Mama, toka! Mama.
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 Wewe. Unakaribia misho.
Mama, bwana nipe kofia yangu.
Wewe kama unakaribia misho yako, wewe kama unakaribia misho. Sasa nakwambiaje? Yaani leo mazetu ama zako. Moja kwa moja ghetto.
Au unataka tukupatie watu? Tukupatie.
Twende.
Twende.
Nakwambia hivi twende.
Jamani. Wewe huko. Jamani. Mama. Yala.
Nachotaka mimi hapa Aisha ni pesa yangu, udugu wangu. Mwisho wa siku utakuja kuona wabaya. Umenielewa? Udugu ufe kwa sababu ya mambo ya kijinga. Nachotaka mimi pesa yangu.
Mimi mwenyewe sitaki chochote kuhusu wewe na usinifanye nikabwata hapa hapa kama jirani wasikia wakajua nadaiwa, kumbe hakuna hata ninachodaiwa. Wataka siri zivuje za kambi, si ndio? Kwa kazi gani ulioifanya mpaka nikupe hela? Alafu kama kuvamiwa, si tulivamiwa wote. Imebebwa pochi yangu, vimebebwa vitu vyangu kwenye pochi na pesa zilikuwepo mule nyingine. Sasa wewe unataka nikulipe nini hapa?
Aisha. Hey, hujai kuona upande wangu wa pili mama yangu. Nataka hela yangu.
Shamsia, bwana utanichanganya.
Nataka hela yangu nimekwambia Aisha.
Kwa ndo ulikwide.
Sichekeshi. Yaani leo nimekuja kivingine. Na hivi nimevuruga huko nilikotoka yaani tena sasa nitaishia kwa nataka hela yangu.
Sina hela.
Nataka hela yangu Aisha.
Sina hela bwana, hebu niache.
Una hela? Una hela? Subiri.
Wewe mjinga ni.
Subiri nakwambia. Hela yangu utaitoa.
Unapeleka wapi vitu vyangu Shamsia? Hebu acha kunitania. Hivi unajua nimetumia gharama gani kuzipata hizo? Naomba urudishe vitu vyangu hapa.
Hainihusu. Umepata shida, umepata raha. Ukipata pesa yangu utakuja kuchukua vitu vyako. Kama hujapata pesa yangu, naenda nauza nafidia pesa yangu. Upo nyonyo.
Shamsia, weka vitu vyangu hapa.
Hey, bibi we, sikiliza nikwambie. Ndio nishakwambia, nachukua na cha kunifanya huna. Liangalie kwanza lilivyojaziana mwili hapo chefu.
Wewe mshenzi, nikia vitu Shamsia. Wewe Shamsia wewe. Wewe.
Tumboni na mtoto napitia changamoto.
Safari ndefu sana lakini ni fupi pia. Ni kuna mengi ambayo nimepitia, kuna kuishi maisha siyotarajia.
Kiukweli wewe ni mtu pekee sana katika hii dunia. Nimepitia changamoto nyingi sana, lakini hakuna aliona umuhimu wangu wala aliona thamani yangu kama ulivyoiona wewe. Kiukweli Mwenyezi Mungu akubariki.
Na una maana gani kuongea hivyo?
Mimi nilikuwa nakushukuru, lakini pia nilikuwa naomba mimi niweze kuondoka kwenye nyumba, kwa sababu mimi nimekuwa kama nimewakosesha amani kwenye nyumba yenu. Sidhani kama mna furaha kama ya mwanzo, kwa sababu mama yako muda wote amekuwa akilalamika. Unampambania sana mtoto wangu, ulali, unakesha. Kiukweli Jisu, toka wazazi wangu wafariki, sijawahi kuwa na furaha, sijawahi kupata amani, sijawahi kupata faraja kama naipata kwako. Umekuwa ukinipambania sana mimi na mtoto wangu, lakini kitu ambacho kinanikosesha amani ni mama yako.
Udugu wangu, unajua leo sielewi.
Wewe tu uelewe. Ona kwanza kule kijiweni kulivyochoka.
Ah, mimi nikajua labda mwenzangu unaelewa.
Yaani acha tu. Hapa nimerudi sina hata mia. Yaani cha kufanya tu kulale mapema. Leo hata kutoka tusitoke. Sababu hata ukitoka unaenda kupoteza muda.
Yaani utafikiri tumemwaga upupu. Naomba kwanza hizo sigara zangu nitoe arosto hapa maana hata sielewi.
Sijui ni nani ametutembelea au kuna waliowahi.
Yaani hata sielewi.
Maana leo hata wale mapembejeo walikuwa wanapita hata sijawaona.
Hawapo, yani hamna, yani kweupe. Hamna mtu hata mmoja.
Kwa hiyo ndo unatoa na sigara. Wapunguza hasira eti?
So poa.
Haya.
Kama kawaida.
Sasa vipi warembo?
Safi mama.
Safi.
Fresh.
Karibuni.
Mbona tumezurura sana maskani kwenu hampo? Shida nini?
Tumefika pale toka saa 12. Kumechunda leo hatari. Tukaamua bora tu turudi zetu nyumbani tuje tulale.
Yaani tumechoka hapa hatari. Tumeona tuje tulale tu. Na nyie mmekuja na jipya gani?
Mimi sitaki kusikiliza hizo ngonjera zenu. Kilichonileta hapa na ni jambo la msingi, nimemfuata mpenzi wangu Michu, sijui yuko wapi.
Kiukweli mamako amekuwa akinichukia sana. Akiniona yeye anaongea, analalamika. Sasa mimi nilikuwa naomba niweze kuondoka hapa. Niweze kwenda kujipambania mimi na mtoto wangu. Haijalishi nitalala nje.
Hebu naomba unisikilize. Nisikilize kwa makini. Humu ndani nikuleta mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo nina mamlaka kusema kwamba uondoke ama usiondoke. Sasa kwa hali ulionayo na mwana bado mchanga, mimi binafsi siwezi kuruhusu uondoke kwa sasa. Utaendelea kukaa hapa mpaka pale afya yako itapotengamaa na mtoto ameshakuwa sawa, ndio unaweza kuondoka. Ila kwa sasa siwezi kuruhusu uondoke.
Maneno ambayo ametolea mamako leo kiukweli yamenikosesha amani. Nyumbani imekuwa haina amani. Kikwazo ni mimi na mtoto wangu. Kingine mimi sina shida yote katika hii nyumba yenu. Sina chochote kwenye hii nyumba yenu. Mfano mzuri ni mamako aliniambia hata bei ya tofali ya hii nyumba mimi sijui. Naumia Yesu. Naumia.
Vumilia, haya ni mapito. Changamoto tunazo zote ni swala la kwa mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo sio kuna haja ya kwenda kila siku nalia, kila siku nalia. Sasa changamoto ndogo ndogo kama hizi. Kuna wenzio wanapitia changamoto kubwa zaidi ya hizi. Lakini wanajaribu kuweka uvumilivu ili kupambana changamoto zile maisha yao yaende vizuri. Kuna wewe saa hizi ni wakati wako wa kusubiri. Subira yako ndio muhimu. Kama changamoto zao ni kubwa, hizi ni ndogo mama. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Kila kitu kitakuwa sawa. Nisikilize. Swala mama niachie mwenyewe. Na kauli yangu ni ile ile. Huwezi kuondoka hapa mbele ya afya yako haijakaa sawa. Kama kuhusu mama yangu, nitaenda naye mwenyewe. Wewe usubiri hapa.
Hatima yangu haijajulikana.
Ninaomba unisikilize kwa makini. Tena tega sikio lako usikilize vizuri sana. Nimechoka maisha yako unaishi ndani ya binti wa watu. Yule binti hana shida. Yule mkarimu, mstaarabu, msikivu. Mama, siku moja moja onyesha huruma basi kwa binti wa watu. Kuna shida ya huruma mwanamke, wewe lazima mwenzie yule.
Kwa hiyo unanifundisha au unanielekeza?
Ipo hivi. Wewe nakufundisha, wewe nakuelekeza, lakini nitazidi kukwambia. Wewe ni mama mtu mzima, kuwa na huruma.
Kwa hiyo unapomtetea hivyo umezaliwa naye tumbo moja? Kwa hiyo ujinga unaofanya humu ndani wewe na yule binti. Unachukua nguo zangu unampa mwanamke wako. Hivi kweli unajielewa wewe? Una akili timamu kweli? Kama ulikuwa na nia kumpa nguo, kwa nini usitoe nguo zako hizo ukampa akavaa? Wewe usinipande kichwani. Tena usinipande kichwani. Na kama umechoka kukaa humu ndani wewe pamoja na mwanamke wako na mtoto wenu nje. Tafuteni pa kwenda.
Sasa ipo hivi. Ni bora humu ndani utoke wewe, lakini sio yule binti. Humu ndani ataendelea kuishi kama watu wengine kuishi humu ndani, ila wewe utaondoka.
Mama.
We koma wewe. Sina mtoto kama wewe mimi.
Mama, mimi nilikuwa Naomba unisamehe kwa yote. Nilikuwa naomba unisamehe mama. Maana toka mimi nimefika hapa, mimi ndo nimekuwa kama changamoto katika familia yenu. Mmekuwa mwelewani na mwanao, kisa ni mimi. Mimi ndo nimekuwa kikwazo hapa. Kingine, toka babangu na mamangu wamefariki, mimi sijawahi kuwa na amani katika hii dunia. Nimekuwa nikinyanyasika, nikidharaulika na nikikataliwa pia. E Mungu, nimekosea nini mimi? Nimekosea wapi mimi? E Mungu, naomba nichukue mimi na mwanangu tena tukapumzike.
Sasa hiyo ndio furaha yako, si ndio? Hapo unafurahia binti watu wanapiga kelele hivyo. Yaani moyo wako umekuwa mweupe, umerelax kabisa yani. Mama, nisikilize. Hii nyumba sio mali yako wewe. Hii nyumba ni mali yetu sisi watoto. Marehemu baba pia anaondoka, atukabidhi sisi kama warithi wa hizi mali na sio wewe. Sasa ni bora uondoke wewe ndani ya hii nyumba, lakini sio kwa binti. Utaondoka, tutabaki na huyu binti tunaishi humu ndani kama tuwe familia na sio wewe tena. Bora uondoke wewe.
Kuniambia maneno kama haya makali. Tambua kwamba mimi na mama yako hujui kwamba hii mali nimepata fanyaje bila babako tukapata hii mali. Wao kuniambia kwamba mimi niondoke humu ndani kweli? Unanikumbusha uchungu wa marehemu babako. Tumehangaika, tumechuma mali hii. Leo hii unaniambia mimi nitoke humu ndani kwa ajili ya mwanamke wako mshenzi huyu. Mungu wangu, mwanangu mkubwa uko wapi? Mdogo wako ananinyanyasa. Mdogo wako ananifukuza kwa ajili ya mwanamke. Yesu, kweli wewe kunifukuza kweli mimi? Mimi unanifukuza? Ya Mungu nipe nguvu. Mungu nipe uvumilivu. Kwa nini nimeamini kuzaa sikupata? Kuzaa sikupata. Mwanangu angekuwepo angenisimamia hili. Yesu unaniumiza mama yako. Yesu unanitia pressure mama yako. Inaelekea ukisikia kwamba siku moja nimekufa, jinsi wewe utachekelea na utafurahi zaidi. Mungu nipe nguvu. Mungu nipe nguvu.
Mama. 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 Yesu mama. Mama. Mama, mama nikupe maji. Mama. Mama.
Safari ndefu sana lakini ni fupi pia.
Yesu. Yesu mama.
Kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda unaweza kuishi maisha usiyotarajia, ila nakushukuru Rabbana, mengi ambayo nimeyashuhudia.
Mama. Mama amka mama. Mama. Mama amka mama. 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 Yesu mama. Mama. Mama amka.
Toa mbaliga zako huko nakuja hapo namuulizia Michu. Kwani sisi hatufai? Au unanionaje? Au wewe unamwonaje?
Na alafu we kama unamtaka Michu, si ungemtafuta huko alipo? Kwa nini uje hapa kwetu unamuulizia Michu? Kamtafute Michu.
Ungejua wewe Michu mwenyewe. Kashajazwa na bonge la mtumbo hilo.
Mwambie alikuwa ajui.
Unashangaa? Wewe si useme, acha unafiki.
Usi rafiki mnafiki, mwambie mwenzio.
Kwa nini usimwambie mwenzako ukweli?
Mimi namshangaa. Hivi bado umelala au ndo unaamka? Wewe msichana ambaye unamuulizia wewe Michu ni mjamzito. Sasa sijui hapo umeleta nifuate nini? Hayo maneno yenu ambayo mnayazungumza kwa kweli hayaingii akilini. Halafu kwa nini siku zote ulikuwa unanificha?
Wewe una hela. Nenda kwa wewe Michu wako. Kama una hela fresh, lakini kama huna hela, baba njia yako nyeupe.
Huenda hana kitu, kila siku anakuja kukopa hapa saizi Michu Michu. Aende amfuate Michu.
Baba, faster. Na leo jinsi nilivyokuwa na hasira, njia hiyo hapo nyeupe. Kama una hela fresh.
Kwa hiyo niondoke.
Nenda kwa Michu wako.
We kama una mawe toa, kama hauna sepa.
Sawa.
Kwanza unanipotezea muda na usingizi. Kama una hela fresh.
Mimi naona mnaongea sana, yaani mnaongea kinyama. Mbona mnabobwaja sana?
Baba nenda.
Baridi. Si hamtaki hela zangu, mimi naondoka.
Sikia.
Sikia ngwambie.
Wewe kumbe una hela.
Umesikia ndugu yangu?
Basi usiondoke.
Kwanza usiondoke. Njoo kae hapa. Njoo kae hapa.
Ah, hebu kwanza sikiliza kwanza. Kwa mimi ndani mimi ndo naondoka hivi hivi.
Wewe huna hela, naomba toka nje.
Wewe una hela? Toa basi.
Naomba toka nje.
Mimi si kama kawaida.
Sogea basi mpenzi wangu.
Ah, kama wewe kama kawaida nini bwana, hebu ondoka huko.
Sogea basi.
Sawa. Kwa hiyo sasa mimi leo ndo sieleweki nini? Sawa.
Mambo si ndio hayo sasa.
Kwa hiyo sisi
Sikiliza binti. Oh, mimi sidhani kama kuna haja yote nichukue lodge sijui hoteli wakati mimi na nyumba yangu. Hapa jambo la msingi tuondoke, twende nyumbani kwangu. Tunakuwa huru zaidi, sawa?
Una mke, maana mimi sipendi vurugu vurugu. Naweza nikaenda huko alafu nikapata vurugu yoyote. Sipendi vurugu.
Sikiliza. Ningekuwa na mke, mimi ningekuchukua wewe tungeenda lodge ya hoteli. Lakini kwa sababu sina mke, ndio maana nasema twende nyumbani. Alafu ukinifurahisha, yani mambo yakawa mazuri, wewe unaweza ukawa mama mjengo. Kwa sababu kwanza mtoto mzuri unapendeza. Yaani wewe ni unafaa kabisa kumilikiwa na Dr. Chimwango.
Kweli?
Yes.
Oh, natamani unioe.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi zaidi. Sawa mtoto mzuri.
Natamani mkeo. Nimechoka na maisha.
Sawa chula. Hivi unatembea na mdingi kama wewe na midevu, sio muda na utamimvi.
Sika. Sikiliza mwanangu. Emboye pita tuendelee na mambo yako huko. Sisi
Wewe wewe. Tula hivyo hivyo. Acha mapepe.
Panga hilo, panga hilo. Hilo linakata leo mchana hilo.
Tulia.
Kakangu.
Oa tulia.
Taratibu nakupa. Nakupa taratibu.
Kabisa vizuri chapa eti. Oa toa na hilo mbaya hilo.
Ah, simuachie basi.
Wewe. Oa toa hilo mbaya wewe.
Basi basi.
Samsung hapa nikienda kuipiga bei hapa. Sasa sikia. Oa wewe. Wewe sio kusoma kabisa afu unatembea na mzee na midevu kabisa, sio muda na utamimvi huyo.
Sikiliza basi, sikiliza. Hilo panga buchana anakatia katia.
Oa wewe tu ndakuchana hapa hapa. Oa wewe. Hebu sogea hapa unamkumbatia kumbatia nini? Tulia. Unataka kwenda wapi? Wewe si mzuri tu wewe. Oa wewe, huyu size yangu afu namchukua wewe. Usichukulie poa wewe. Wewe.
Angalia hilo panga hilo.
Wewe.
Hilo panga lina
Au nikusogeze.
Usifanye hivyo Sika basi, eh?
Wewe nitakuchana sasa hivi wewe. Afu sikia wewe demu.
Fanya hivyo basi.
Wewe. Oa tulia. Afu mdinge. Oa mdingi, mazingira yako haya umekuja umemleta mkubwa wangu mpaka fariki oa. Oa mdingi na kumind ujue na kumind oa.
Sikiza, Sika.
Usitaki nikumwage Mungu. Oa wewe.
Sika, Sika.
Oe.
Sikiliza Sika, sikiliza.
Tumboni na mtoto pitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu. Sishangai ukiniita malaya, Michu. Ila naamini nitakuwa sawa, Michu.